Ya Afrika. Siku hii inaadhimishwa kukumbuka kuanzishwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na sasa Umoja wa Afrika AU miaka 61 iliyopita. Tangu kuanzishwa kwake hadi hivi sasa, Afrika imepita katika panda shuka na changamoto kadhaa ikiwemo vita, migogoro ya ndani pamoja na majanga ya kiutu. Makala ya Damian Mnyikwa inasomwa hapa studio na Ismail Bugdha.
Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na sasa AU uliundwa kuleta dira ya uzalendo wa Kiafrika wenye misingi ya umoja na uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe, na sasa unatimiza miaka 61 tangu kuanzishwa kwake Mei 25 mwaka 1963. Licha ya faida zake lukuki, katika kipindi hiki umoja huu umeshuhudia mataifa ya Afrika yakipitia katika ombwe la migogoro ya ndani ya nchi na ile iliyohusisha nchi na nchi, ugaidi, uhasama wa kindugu, majanga ya kiutu na ukoloni mamboleo bado yakiendelea kulitesa bara la Afrika. Ripoti ya mwaka 2022 inaangazia migogoro barani Afrika kutoka mwaka 1989 hadi mwaka 2021 ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA inataja Afrika kuwa inaongoza kwa idadi kubwa ya migogoro ya kijamii kuliko bara lolote lile. Hii imesalia kuwa moja ya changamoto kuu, kitendawili kisicho na jawabu ambacho kwa hakika kinaiacha Afrika katika njia panda. Ripoti zinaonyesha kuwa tangu mwaka 1950 nchi 45 kati ya 54 za bara la Afrika zimewahi kukabiliwa na angalau jaribio moja la mapinduzi, huku kila mwaka kukiwa na wastani wa mapinduzi manne katika mataifa ya Afrika. Kwa upande wa vita, Afrika imeandika historia aina yake katika kila pembe ya bara hili, kuanzia vita vya ukombozi ambavyo vilikabiliwa na changamoto lukuki za usaliti na upinzani wa mataifa ya nje, lakini hadi sasa bado hali si shwari. Katikati na mashariki ya Afrika, mataifa ya Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati na mengineo mengi yamepitia changamoto hii. Nchini Rwanda, mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ni moja kumbukumbu mbaya zaidi katika historia ya taifa hilo na Afrika kwa ujumla, ambapo kulingana na Umoja wa Mataifa zaidi ya watu 800,000 waliuawa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hadi hivi sasa inateseka katika wimbi la vita. Uwepo wa makundi zaidi ya 100 ya wapigani mashariki mwa taifa hilo yanaifanya kuwa ardhi ya uwanja wa vita na mapigano kwa miaka mingi sasa. Katika pembe ya Afrika, hali nchini Somalia si ya kuridhisha. Uwepo wa wanamgambo wa Al-Shabaab ni mwiba kwa ustawi wa taifa hilo, huku nchini Ethiopia na Eritrea historia ya vita ya mapigano ikiacha maumivu yasiyomithirika. Kaskazini mwa Afrika hali ni panda shuka. Nchini Libya mapigano yanazidi kufukuta, huku katika mataifa ya Algeria, Misri, Tunisia kukiwa na historia ya mapinduzi na mizozo ya mara kwa mara. Nchini Sudan, nchi hiyo inaongoza kwa kuwa na mapinduzi mengi zaidi barani Afrika, kukishuhudiwa mapinduzi takriban 17. Hivi sasa hali ni tete humo. Wanajeshi wa serikali na wanamgambo wa RSF wanaendesha mapambano ya kuwania mamlaka, wananchi wengi wakiachwa katika mateso makubwa. Kusini mwa Afrika hali si tofauti. Katika taifa la Msumbiji, mkoa wa Cabo Delgado, wapiganaji wenye itikadi kali wanaendesha uvamizi, hali inayoteteresha usalama wa taifa hilo. Magharibi mwa Afrika napo mataifa mengi yamekabiliwa na hali ya utovu wa usalama tangu zama na katika siku za usoni, mizozo ya mapinduzi vikishuhudiwa katika mataifa ya Niger, Burkina Faso, Chad, Gabon, Guinea, Mali miongoni mwa mengi. Nchini Nigeria, uwepo wa wapiganaji wa Boko Haram umeacha athari lukuki katika taifa hilo na ukanda mzima, mamia ya watu wakiuawa na wengine wakiyakimbia makazi yao. Matokeo ya hali hii inaendelea kuilitesa bara la Afrika ni kukosekana kwa amani, usalama, demokrasia na maendeleo, kwani milio ya risasi na mabomu haiachi tu athari ya vifo na majeraha, bali huacha pia janga la njaa na maradhi, hasa watoto na wanawake. Mathalan, kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1985 takriban watu milioni 1 walifariki kwa njaa wakati wa vita nchini Ethiopia, huku kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1992 kati ya watu 200,000 na 300,000 wakikadiriwa kufariki dunia wakati wa vita nchini Somalia. Migogoro ni changamoto moja, lakini namna ya ufumbuzi wa mizozo hii ni changamoto nyingine kubwa zaidi, na hiki ndicho hasa moja ya kiunzi ambacho Umoja wa Afrika AU umekuwa ukikabiliwa kila siku. Zipo juhudi za kisiasa na kidiplomasia pamoja na nguvu za kijeshi kupitia vikosi vya kulinda amani, lakini licha ya juhudi hizo bado Umoja wa Afrika AU umekuwa haufui dafu, Hali inawacha maswali mengi ya kuwa ni ipi nguvu na uwezo wa umoja huu katika utendaji na kuamua mambo. Tatizo hili la kutokuwa na meno kwa Umoja wa Afrika linatajwa na wachambuzi wa mambo kuwa mwiba, huku likikosolewa kwa miaka mingi sasa, jambo ambalo pengine tunapotimiza miaka 61 sasa linapaswa kutafakariwa upya. Katikati ya changamoto hii, bado Tanzania inatajwa kuwa kisiwa cha amani. Imekuwa ni nyumbani kwa wengi waliokimbia changamoto kwenye nchi zao, kuanzia wapigania uhuru hadi wananchi wa kawaida, japo huitwa wakimbizi. Mimi ni Ismail Bugdha.
Naam, asante sana. Hiyo ni ripoti ya Damian Mnyikwa ambayo imesomwa studio hapa na Ismail Bugu.